Mtemi Lesulia alitegemea jasho la raia kujinufaisha pamoja na barakala zake. Kama mchwa, raia walijenga kichuguu kwa mate yao. Usiku na mchana walijituma. Hata walipomaliza kujenga, kamwe hawakusaradhi na kubarizi katika kivuli chake. Walienda mbio kulisha aila ya mtemi. Walihangaika ili kusitiri pato la nchi ambalo kiasi kikubwa kiliwaendea wenye vyama na vinu mjini. Mtemi, kama mjuzikabiri juu ya kichuguu, aliingia katika shimo moja hadi jingine akiotea vyakula vya mchwa au hata kuwala mchwa wenyewe. Alinasa kila aina ya mdudu aliyeingia au kutoka katika vishimo vya kichuguu. Alikaa juu ya kichuguu akiota jua na kupigapiga kichwa chini akijiamini kwamba yeye ndiye mwenye kichuguu. Mchwa kwake ni akina nani? Ni watu wanaodharauliwa tu, si lolote si chochote. Lonare na wenzake walikwenda mbio kuharakisha kesi ya ardhi ya Matango. Mwanasheria Bwana Mwamba sasa alikuwa na ushahidi wa kutosha kuwasilisha mahakamani. Upande wa serikali uliwakilishwa na mwanasheria aliyeitwa Bwana Mafaba. Huyu naye alikuwa afisadi mkubwa aliyejulikana ndani na nje ya nchi. Ndiye aliyekuwa akifunika maovu yote yaliyofanywa na viongozi mbalimbali. Aidha, ndiye aliyehusika na kuboresha kwa majalada ya nyaraka muhimu zilizohusu kesi ya ufisadi. Siku ya kusikilizwa kwa kesi ya wenyeji wa Matango ilifika. Mahakama ilisaki watu, si matajiri si maskini. Waliingia Sagilu na Mafaba. Taharuki ikatanda, watu wakapiga vidoko huku wengine wakisalia kujiokoza tu. Baadhi ya waliofahamu uhodari wa Mafaba katika kesi aliogopwa hata na wale ambao hawakukumbana naye mahakamani. Alikuwa mrefu kama Mwokozi, mwenye masharubu aliyefunika mdomo wote wa juu. Alitembea kwa madaha huku kichwa amekiinamisha upande mmoja. Haieleweki ni kutokana na maumivu ya kusoma majalada mengi ya kesi ya watu au ni maringo ya kiusomi tu. Ilikuwa nadra sana kumwona mtu huyu akicheka. Hata meno yake si rahisi kuyaona, pengine mpaka pale alipozungumza tu. Aliogopwa hata na walinda usalama. Hakika aliingia kwa heshima pamoja na makarani wake. Kesi ikaanza mara moja. Mafaba alikuwa na majalada mengi sana mbele yake. Haya yaliwatia wengine hofu, hasa Waketwa. Hao walijua vitimbi vya Mafaba katika kutetea kesi. Mwamba alifika mbele akiwa na jalada moja tu mkononi. Baadhi ya Waketwa waliokuwa mle waliingiwa na wahaka. Wengine waliguna ilhali wengine wakajiaminia kumwomba Mungu wao. Mangwasha aliwatazama wenyeji hao wa Matango akaona nyuso zilizokata tamaa. Nyuso hizo zilitangaza wazi ukosefu wa matumaini. Walisubiri tu kesi iamuliwe wakatafute mahali pa kwenda. Tayari walikuwa wamejikatia hukumu wao wenyewe. Mafamba ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzungumza. Alitoa historia ndefu ya Matango. Alieleza namna ambavyo wenyeji walipata vyeti ghushi vya kumiliki ardhi. Alipotamka haya, watu hawakuweza kujizuia. Walitoa kelele zilizozimwa na kirungu cha hakimu. Alieleza kwamba serikali itakuwa kujenga soko kubwa ili raia wasiuze biashara zao barabarani. Alisema mengi ambayo watu walidhani yangemwaminisha hakimu. Kila alipotoa kauli zilizodhaniwa kuwa na mashiko, hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali. Hili likazidi kuwasononesha Waketwa. Ilipofika wakati wa Mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akaanza kupasua barika. Watu walisalia vinywa wazi.
Mafamba alijaribu mara kadhaa kumtafuta Kalima ili achangie, lakini hakimu hakukubali. Mwamba akaanza kutoa zile stakabadhi zilizoonyesha kwamba sehemu hiyo ya ardhi haikuwa ya serikali. Alitamka hadharani majina ya wamiliki haramu wa ardhi hiyo. Walikuwa ni Nanzia na Bwashi. Akatoa ramani ya kile walichokusudia kujenga. Tafrani ilishamiri, watu wakaanza kupiga kelele kutokana na uchuchuzi ule. Hakimu akawa na kibarua kigumu cha kunyamazisha ule umati. Sagilu alisalia kujikuna kichwa mahali pasipowasha. Alikuwa akinong'oneza na askari polisi huku wote wakitikisa vichwa. Hakimu alikagua ushahidi huo na kuukubali. Mafamba alipewa nakala ya stakabadhi hizo. Baada ya kuzikagua, alinyamaza ji. Mwamba alikamilisha kutoa ushahidi wake, akasubiri uamuzi wa hakimu. Mafamba alijaribu kumtenga Mwamba kwa maswali mazito, lakini alijibiwa kwa tuo. Alijaribu kuwasilisha stakabadhi gushi zikakataliwa na hakimu. Mafamba na uhodari wake huo wakapawa laiki yake. Mwamba alikuwa mwamba ambao Mafamba angeweza kuupasua hata wakati za maneno. Hakimu alikata kesi kutokana na ushahidi uliowasilishwa. Waketwa na wale wote waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, serikali ilitakiwa kuwajengea watu nyumba zao mpya kwa gharama yake. Hii ni kutokana na ushahidi wa uongo uliowasilishwa na Mafamba. Ilikuwa aibu kubwa kwa serikali ya Mtemi. Washindi walibeba Mwamba mbela wakiimba nyimbo za kumsifu. Nyimbo zikageuka na kuwa za kisiasa. Wakamsifu kwamba ndiye anayemtajiwa mjumbe wa Matango. Haya yaliwakasirisha sana wagombea wenza. Wenyeji wa Matango walijua ile haikuwa ushindi wao tu, bali ulikuwa ushindi dhidi ya maonevu.